Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya tatu ya serikali ya awamu ya tano. Nikiwa kama mbunge wa vijana, napenda kuipongeza serikali yangu kwa kuliweka kwenye sheria swala la mikopo ya vijana na wanawake. Ni hatua nzuri na ni hatua ambayo itawapelekea wakurugenzi wale ambao walikuwa hawawezi kufanya jambo hili, wasipokuwa wanalifanya watakuwa wanakiuka sheria na watachukuliwa hatua. Na hili lililofanyika ni juhudi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukurasa wa 18 inasema kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchini zinaendelea kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya wanawake kwa mujibu wa sheria ili kuwawezesha upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu. Na ukurasa wa 116 inasema kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchini zinaendelea kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya vijana kwa mujibu wa sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za vijana na wanawake ni fedha nyingi sana. Kama tukizitilia mkazo na kusimamia utekelezaji wake sawasawa, tutawanufaisha vijana. Makadirio ya mwaka huu 2018-2019 kutoka mapato ya halmashauri za ndani, makusanyo yanapaswa kuwa shilingi 735 bilioni ambayo asilimia 10 yake ni shilingi 73.5 bilioni. Mwaka 2017-18 yalikuwa ni shilingi 68 bilioni. Mwaka 2016-17 yalikuwa ni shilingi 53 bilioni. Kwa miaka mitatu hii jumla yake inakuwa shilingi 186.5 bilioni ambazo zilipaswa kuwa zimetoka. Kwa hiyo nawaomba wabunge wenzangu mndani vijana tusimamie swala hili kidete ili tuhakikishe fedha hizi zinaweza kutoka, na pia niiombe serikali ione namna nyingine ya kuanzisha benki ya vijana, kwani changamoto ya vijana sio riba tu, lakini na mfumo unaotolewa katika upatikanaji wa mikopo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuzungumzia taulo za kike. Serikali imepunguza gharama katika taulo za kike kwa ajili ya kina mama na wanawake, lakini kamati ya Bunge ya bajeti imetoa maoni kwamba msamaha huu wa VAT hauna maana yoyote na wala bei hazitashuka, na watakaofaidika ni makampuni yanayotengeneza taulo za kike za nje ya nchi. Naomba serikali ifanye marekebisho katika msamaha huu kwa kuangalia malighafi za uzalishaji zipate msamaha pia, na kama itampendeza Mheshimiwa Waziri Mpango aondoe kodi za mapato katika makampuni yanayotengeneza taulo za kike nchini ili bei ziweze kushuka na malengo ya serikali yetu yatimie. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu chini ya Rais John Pombe Magufuli inatekeleza miradi mikubwa kama uzalishaji wa umeme, reli, usafiri wa anga na miradi mikubwa ya maji. Imefikia hatua kwamba kila kiongozi lazima apewe nafasi ya kuongoza maono yake ili kuweza kutufikishia maendeleo wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusimulia kisa kimoja. Waheshimiwa wabunge, naomba mnisikize kwa makini. Kisa kinachomuhusu mtawala wa Dubai na makamu wa rais wa Jamhuri ya Emirates za Kiarabu, United Arab Emirates, Sheikh Mohammed bin Maktoum. Sheikh Mohammed katika kitabu chake kimoja amesimulia alipokuwa mdogo, baba yake Sheikh Rashid aliamua kujenga bandari ya Jebel Ali. Mnanisikiliza? Bandari hii ilianza kujengwa mwaka 1979 na kumalizika mwaka 1985. Na wakati bandari hii inajengwa, Dubai ilikuwa ina hali mbaya kiuchumi. Na wakati huo huo pia kulikuwa kuna bandari ambayo wala haikuwa imejaa, bandari ya Port Rashid. Lakini Sheikh Rashid aliamua kuendelea kujenga bandari ya Jebel Ali. Wanasiasa, mawaziri, wafanyabiashara, wananchi wote walimpinga Sheikh Rashid kwamba anajenga bandari ile wakati anatumia fedha za umma ambazo tayari zilikuwa ni chache. Washauri wakaamua kumtuma Sheikh Mohammed, mtoto wa Sheikh Rashid, akamwambia baba yake aachane na mradi wa Jebel Ali kwani haufai na hauna maana yoyote. Sheikh Mohammed akamfuata baba yake site ilipokuwa ikijengwa bandari ile ya Jebel Ali, akamweleza baba yake. Baba yake hakumjibu chochote, alimtazama. Jioni wakati wako kwenye majlis nyumbani, akamwita mwanae Sheikh Mohammed akamwambia hivi, mwanangu, acha nijenge, watakuja watu wa kuitumia.
Nafanya hii kwa ajili yenu, kwa ajili yako wewe na ndugu zako. Mtakuja kuona umuhimu wa hii nikiwa sipo hai, na mtakapohitaji kuijenga hamtakuwa na uwezo huo. Acha nijenge, watakuja kuitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza sasa hivi, bandari ya Jebel Ali ni tegemeo.
Mheshimiwa Bwege. Mheshimiwa Bwege, nimejaribu kwa very very nini patient. Na ninajua nikisema ni mtoe mmoja mtataka mtoke wote. Ni bora. Itasaidia vile vile kuendesha bunge hili vizuri. Sasa Mheshimiwa Bwege,
Ndiyo mheshimiwa.
nakuomba utoke nje.
Nakuomba niachie.
Nakuagiza utoke nje. Ah, basi nenda nje. Nenda. Asante.
Koishi nje mimi baba. Na vijana msitoke.
Nenda nje. Mheshimiwa Halima, endelea.
Bandari ya Jebel Ali sasa hivi ni kitega uchumi kikubwa Dubai. Bandari imezidiwa. Sheikh Mohammed anajuta kumpinga baba yake, na hivi sasa wameamua kujenga bandari nyingine kuisaidia hii bandari ya Jebel Ali kwa sababu imezidiwa. Mheshimiwa Spika, miradi inayofanywa na Rais Magufuli inafanywa kwa vizazi vijavyo, hasa hasa kwa sisi wabunge vijana. Wanaompinga Mheshimiwa Rais wampinge kwa kiasi, kwa maana hapo baadaye mafanikio yatakapoonekana wataona aibu kusimama na kusema. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno ya Sheikh Rashid kwa mwanae Sheikh Mohammed, mtawala wa sasa wa nchi ya Dubai, yanapaswa kuwa ya hekima kwetu sisi sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, 2016 wapinzani walisimama bungeni kupinga.
Malizia, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumalizia kwa kusema serikali isilegelege, isimame imara kutekeleza miradi mikubwa yote inayotengenezwa hapa nchini, na sisi vijana tutasimama imara kutetea, kwa sababu miradi hiyo ni kwa sababu yetu sisi
Asante.